Hali gani mwanafamilia wa 2gether Online, tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na binti yake mzee wa TikTok Tiffah. Zari the Boss Lady anakuambia ametoka kazini, amemkuta Tiffah na harakati zake kama kawaida. Afu anamuuliza kwamba unataka nini? Akamwambia nataka pancake. Zari anasema kwamba mtaa nataka nioge, nipige maji, nikisha kuwa sawa nianze kucheck Netflix vitu kama vile, afu nipange vitu vya kufanya siku ya kesho. Lakini Tiffah akamwambia mimi ninachotaka ni pancake. Ndio hicho ninachokitaka. Unajua zile ni mtoto ambaye analelewa kistar, ni mtoto ambaye anaishi kama star pia. Ameshaanza kujielewa kama mimi sasa hivi nina jina, mimi sasa hivi ninaonekana na kitu fulani ambacho ni tofauti na watoto wengine, unajua zile. Kwa sababu ni kajanja kajanja sana, alafu kanajielewa, kanatambua hiki ni hiki, hiki ni sio hiki ni sahihi au sio sahihi, unajua. Katoto ambako kamelelewa katika maisha ya ustar na katakuwa kakiwa ka star hivyo hivyo. Hebu tuangalie kwanza hizo videos ambazo kwa kuziposti Zari the Boss Lady kwenye page yake ya Instagram na akiwa anapiga story na mtoto wake Latifa. Alafu tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments.
Dude, who else is so lazy to take out their tree? Like, after so much time of putting the tree up, now it must go away. Dude, that tree's gonna stay until end of January. Look at this TikTok queen. Look at her. Look at her where she gets the most. Look at her. Hey, mama.
Hey.
What's good?
It's good.
What are we doing?
On TikTok.
TikTok. Come here. Come here. What you want?
Pancake. Let's make pancakes.
No pancakes. I'm tired. You mad? I don't want to make pancakes because I'm tired. Excuse me, ma'am? Nah. Young lady,
Yes, ma'am.
you know mommy loves cooking, right?
Yeah.
Sometimes I get home and I'm tired. I just want to take a shower and just sit and watch Netflix and think about the next day. Can we skip today?
No.
You going to talk about this or what?
You ask me.
You can't be mad at me forever. Like, I did a whole lot of pancakes on the weekend for you and your brothers and their friends. Can we just skip today?
You didn't.
I did, duh. I think, Latifa?
No.
I kind of feel like sometimes you just manipulate me because you know you're the only girl. I'm going to say yes. So I feel like I'm a little baby, a little girl. You know that?
No.
Not today, sorry.
Kama tutakuangalia, unamuona Tiffah hapo yupo na mamake. Mambo ni moto sana. Tiffah yuko na mamake, anaenjoy maisha, anapiga story mbili tatu, anabadilishana mawazo. Mtoto anataka pancake. Wewe ukasema kwamba jamani, mtoto huyu ni star kweli, amelelewa kistar na anaishi kama star. Yaani huu mwaka tutaona mengi sana. Tiffah by the way sasa hivi anaenda kukamilisha atakapofika mwezi kama 8 hivi, kitu kama sijakosea. Anaenda kukamilisha miaka 7. Kwa hiyo kana kuwa kwa spidi sana, lakini mtoto ambaye amezaliwa tunamuona hivi, katoto ambao kamezaliwa ikawa ni story kubwa sana mtandaoni, Diamond amepata mtoto na Zari nini hivyo, mpaka sasa kanakuwa inafikia tu mpaka watu wanasema kwamba kaanza kaja kakafanikiwa pia kwenye maisha, kakatuacha watu tuko vile vile wakati mtoto amezaliwa tunamuona. Lakini kwenye masuala ya kufanikiwa ni issue ya kawaida kabisa kuachwa na mtoto, kwa sababu inategemeana pia jinsi gani yeye alivyotengenezewa misingi bora na wazazi wake. Kwa hiyo unaweza kukuta yeye asiteseke tena kwanza kutafuta hela kwa ku struggle kupambana kama sisi, akawa ni mtu ambaye anafikia tu kwamba wewe inabidi ufanye hiki, wanakabidhiwa tu bonge la ofisi, wewe unasimamia hapa. Kwa hiyo mtoto anajikuta anaanza kumiliki magari yake, nyumba zake mapema sana. Kwa hiyo kwenye swala la mafanikio kuhusu Tiffah kutuacha ni swala la kawaida, kwa sababu wazazi wake wanakuwa huenda wamempangia, wameshamtengenezea misingi iliyo bora zaidi. Wasikwamba amen, wasema kwamba du, I say katoto kameshakuwa. Wasema my sweetheart Zari, I love you. I love you like a craze. I want you, I want you like a craze. My sweetheart Zari, I really love you so much. Wasikwamba Zari jamani hachuji, kila siku ni mwanamke anayevutia tu kumtazama. Zari ni mwanamke ambaye hachuji na kila siku anavutia kumtazama akiwa na mtoto wake. Wasikwamba baby how are you doing? Wasa kwamba I say Zari ni mzuri, na umepata mtoto ambaye ni mjanja pia, watoto pia kazuri na wapenda sana.
Nasema nakupenda sana Zari, wewe pamoja na binti yako, na nawapenda sana Zari pamoja na binti yako. Wanasema kwamba my sweetheart Zari, I love you. Okay? Wanasema kwamba piga kelele kwa Zari yake wewe na Tiffah, anakuwa sie jamani, kanakuwa kila siku. Wanasema kwamba love you mama, I love you mama, from Nigeria. Wanasema kwamba Doki na wewe nenda kachonge chako uache kufuatilia visivyokuhusu. Okay? Wanasema kwamba love you mama, I love you so much from Nigeria. Wanasema kwamba love you mwanti. Wanasema kwamba du Zari, wewe ni role model wangu, unajua nini unakifanya kwa watoto wako, unajua jinsi ya kulea watoto wako pia. Zari mwanamke pia ambaye inasemekana watu wanadai wengi sana mastaa kwamba ni mwanamke ambaye anajitahidi sana kwenye malezi ya mtoto, ni mwanamke ambaye anapambana kuweza kuwakuza watoto wake katika maadili mema, wajue pia mbaya na nzuri. Ndio maana kuna kipindi fulani amekuja hapa Tanzania ikabidi aende kutembelea watoto hospitalini, vitu kama vile. Ni kwenda tu kuonyesha watoto wake kwamba jamani, nyie mnapokuwa na raha, mnapokuwa na furaha kule nyumbani kwenu, msifikiri wote wanafurahi. Akapeleka hospitali, akaenda kuangalia watoto, akaingia kwenye wodi za watoto wadogo ambao wanaumwa, akawa anaonyesha watoto wake kwamba nyie mnapokuwa hivi, mnaona mna enjoy maisha, kuna watu ambao wanateseka huko vitandani na ni watoto wenzenu kabisa. Unaona, kwa hiyo anafundisha watoto waweze kujua kumbe kuna maisha tofauti na sisi ambayo tunayoishi. Lakini wazazi wengine, wazazi wetu wanajikuta ukiwa na vipesa kidogo, mtoto mama au baba anazuia mtoto wake kuweza kuonaona baadhi ya vitu, na chini usimpeke hata huko, lakini kumfundisha maisha ajue kwamba sisi tuko tofauti. Unasema kwamba wow, nakupenda mama. Unasema kwamba we Zari, hebu nisaidie 500,000 tu dadangu, Januari hii ni ngumu sana ujue, nitashukuru sana dada. Unasema kwamba I love you so much, unapendeza sana. Unasema kwamba tuseme tu kweli, yani hivi Diamond hatokwi na mate hapa anapomwona Zari kawa mzuri zaidi ya alivyokuwa zamani, hatamani kweli? Sio kutamani tu, huenda paka na vipolo wanapasha, eh? Huenda paka na vipolo wanapasha. Kwa hiyo unaposema kwamba kutamani tu, mimi sidhani kama ni kutamani tu, yani ni zaidi ya kutamani, kwa sababu hapo naambiwa vipolo lazima vipashwe kama kawaida. Wanasema kwamba love you my dear Zari the boss lady. Wanasema kwamba aman. Wanasema kwamba kazuri sana Zari, nakupenda sana na Tiffah amekuwa binti yetu kwa sasa. Wanasema kwamba Katifa kanaishi kama kastaa. Katifa kanaishi kama kastaa, yani kanajijua kwamba yeye sasa hivi ni star mkubwa sana. Wanasema you look good boss lady. Wanasema kwamba you are so beautiful my dear, mambo mpendwa. Wanasema kwamba amen. Wanasema kwamba hakika wewe ni mrembo daima, superwoman, nakupenda sana Zari the boss lady. Wanasema kwamba you are so pretty mama T, I just love you. Nakupenda mno. Wanasema kwamba nakupenda Zari the boss lady. Wanasema kwamba so nice. Wanasema kwamba umependeza, love you. Da, kuna watu wana jamani. Wanasema kwamba wewe ni mzuri sana Versace. Wanasema kwamba wakubwa tu wanafaidi. Wanasema kwamba wewe Zari ni lizuri jamani, limdada lizuri mno. Nice mam Zari. Wanasema kwamba I'm with you on that. Wanasema kwamba ni Mwinza D ndakumbuka. My inspiration, my role model, I love you, nakupenda bure madam. Wanasema nakupenda sana, hongera kwa kupendeza, you are looking so good. Wanasema baby, how are you? How are you doing? Wanasema cute than anyone. I love you, we mwanamke, nakupenda sana. Wanasema kwamba nakupenda sana Zari wangu. Wanasema kwamba always beautiful boss. Wanasema kwamba a man. Wanasema stunning, looking so beautiful my sister. Wanasema nice, ever breathing. So Zari the Boss Lady, nahitaji kukuoa uwe mke wangu wa halali, nitakutunzia watoto wako daima, njoo kwangu, mimi ni handsome boy, nitakupa kitu roho inapenda, nipo Tanzania, nakupenda sana Zari, nitakupa mapenzi mazito kuliko hata Diamond. Zari, naomba unielewe. Mshikaji anatongoza. Wanasema kwamba I love this woman. Wanasema kwamba I proud of you Zari the Boss Lady, siku zote cute mpaka zaidi. Hizo ilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe kuja kuona vitu zote ambazo sisi tutapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.